Haji Manara ni kama anafanya dhihaka kwa kile ambacho amekiposti Barbara Gonzalez katika ukurasa wake wa Twitter akiandika huwezi kudhulumu haki za watu alafu ukataka amani na mafanikio. Haji Manara ameandika pole sana dada, na kupigia sikupati ili nijue ni nani kakudhulumu nikamroge giningi, imeniuma kama nimedhulumiwa mimi aisee. Na kaweka alama kama ya kulia. Sasa watu wengi wanajua kwamba si kweli kwamba Haji Manara anaumia na kisa hiki cha Barbara Gonzalez kwa hichi ambacho ameandika, hata kama watu wanawezekana moja kwa moja hatuna maana halisi ya ukweli, lakini kwa hisia na kile ambacho ameposti Mo kinawiana. Kwa hiyo watu wengi wamekuja hapa kuungana naye kuweza kucheka kweli malipo ni hapa duniani. Linux anasema ni uongo bana. Watu wengi wamefahamu kwamba hii Haji ameitumia kama ya kuweza kujifurahisha kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba. Tweet ya Barbara Gonzalez, CEO wa zamani wa timu ya Simba, imeleta taharuki katika mtandao wa Twitter, wengi wakihusisha na tweet ya jana ya Mohamed Dewji ambayo aliandika transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibuni mtakata tamaa. Sasa watu wengine wanahisi hii sio tweet ya Barbara Gonzalez kwa sababu akaunti yake haina tiki ya blue. Tunajua ambacho kinaendelea katika mtandao wa Twitter, usipolipia basi tiki inaondoka, lakini ni akaunti ya Barbara Gonzalez halisia ambayo alijiunga mwaka 2010 na ikiwa na wafuasi 396,000, na kama alivyoikaga siku zote ameweka alama ya bendera ya Tanzania na Colombia, nchi ambayo ana asili nayo. Kwa hiyo ni akaunti rasmi ya Barbara Gonzalez. Issue ni ameandika ujumbe huu kwa maana gani? Hiyo ndo anajua yeye mwenyewe, lakini watu wengi wameutafsiri tofauti. Za ujumbe wake wamehusisha na kile ambacho kimetokea jana katika mtandao huu wa Twitter, kutokana na kile ambacho ameandika Mohamed Dewji. Kwa nini Barbara tangu mwezi wa pili tarehe 18 hajawahi kuposti chochote tena, anakuja kuposti jana baada ya Mo kuposti? Sasa nitakupitisha hapa uone tafsiri zilivyo kutokana na tweet ya Barbara ambayo ameandika huwezi kudhulumu haki za watu alafu ukataka amani na mafanikio. Watu wakigawanyika, wengine wakionekana wakihisi anamuunga mkono labda Mo Dewji kulalamika ambacho kinaendelea katika timu ya Simba, wengine wakisema labda kuna mahala hawako sawa kati yake na Mohamed Dewji, ndio maana anamwambia kwamba huwezi kudhulumu haki za watu alafu ukataka amani na mafanikio. Anaitwa Leonard Fact, huyu anaonekana amemgusa kwelikweli Barbara kwa sababu amemjibu kwa haraka sana. Yeye ameandika siku hizi unalipwa hapa hapa kabla hujafa, na akamjibu akamwambia malipo ni hapa hapa duniani. Watu huku chini wakacheka sana, na huu ujumbe wake pia umepata likes 223. Ujumbe wa jumla ukipata likes 2619, watu 318 wakiretweet na watu 152 wakiukot. Unaweza kuona ni ujumbe ambao umevutia watu wengi sana. Sasa baada ya kujibu Barbara malipo ni hapa hapa duniani, watu wengi wakaanza kuingia hapo sasa. Huyu anasema ni kweli, kweli mali ya urithi ni dhambi kula, ila da Mbonde Junior huyo akaja kujibu hivyo. Yeye mwenyewe alikuwa na maana yake ambayo ameitengeneza kutokana na kile ambacho Barbara amekiandika. Nimekuambia watu wengi wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti, kila mmoja akiamini kile ambacho anahisi ndicho kilikuwa halisia Barbara likimaanisha hapa. Huyu anasema Lutiko Mwakaje Mwasandube anasema kweli kabisa jamani, malipo ni hapa hapa duniani. Cosmas Daudi akamtagi Mohamed Dewji akaandika kadhulumu. Huyu anaitwa Sununu akasema mtatua jamani. Kuna mwingine akauliza kuna nini madam, anko jambo, tunakumiss madam Jerry Rao. Noel Mkanga anasema mbona mna mipasho sana wewe na Mohamed. Senator Magnus anasema hata mimi juzi kuna mtu nilimkosea ila nishalipa tayari. Kwa na maanisha ujumbe wake inawezekana watu wakauchukulia kawaida, lakini kiuhalisia duniani ukimfanyia mtu kitu kibaya ama ukimdhulumu, basi inaweza katokea katika namna nyingine ukashangaa kimetokea kitu ambacho kimekuumiza na ikatengenezeka picha kwamba labda ndio umelipwa kile ambacho umekifanya. Mbaraka Mtoro anasema kwani umedhulumiwa? Late Family anasema malipo yako yamekuwa mapema mno. Why? Au unasali sana? Sasa hapa ndo wao watu ambao wanahusisha ujumbe huu na waamua kwamba labda kulikuwa kuna jambo zuri kati yao, kwa hiyo Mapema, labda alishamwambia kimetokea kile ambacho alikuwa anaambiwa. Kwa hiyo anamuuliza kama amelipwa mapema, kwa sababu kuna watu unaweza kufanyia ubaya afu ukashangaa ukasema na wewe uko clean, ukasema Mungu atalipa. Mtu mwingine akaona muda mrefu, lakini wengine vinatokea kwa haraka. Tunaona anamuuliza wewe unasali? Khalifani Kiradi anasema ile jioni umemtupia nani? Paul Gamba anasema true sister. Kido anasema akizidi sana ni Shimba. Sasa sijamuelewa. Kontawa Mgamba anasema imekuwaje tena? Mwingine anamunga. Jimoy anasema hakika. Mwingine anasema kabisa madam mzee wa kanisa. Juma Godfrey anasema ni kweli malipo ni hapa hapa duniani. Sasa nikitoka kwenye hiyo comment ambayo alirudishia Barbara Gonzalez, nikishuka huku chini kuna watu wameposti video mbalimbali. Huu ni wimbo maarufu sana, wanaimba kama wanacheka hivi, yani kwaya ya maajabu, unaweza kusema hivyo, kwaya ya maajabu maajabu. Nayo imepostiwa hapo. Kama kuna watu wanafurahi, unajua Twitter watu wanapenda vita sana, kwa hiyo ni kama wanaweka moto. Wengine wameupenda ujumbe wameutengenezea hadi kipicha fulani. Peter Shio anasema nafikiri ni wakati sahihi wa Tanzania kuacha dhuluma, na maanisha Tanzania ni wakarimu zaidi, dhuluma imeletwa na adui. Yeye amini kama Tanzania ni watu wa dhuluma. Anaitwa Mnigaji anasema shida ndipo ilipoanzia ise. Naye atakuwa na tafakari, sababu kila mmoja anatafakari Barbara kamaanisha nini. Kwa nini Barbara tangu mwezi wa pili tarehe 18 hajawahi kuposti chochote tena, anakuja kuposti jana baada ya Mo kuposti? Kwa sababu tangu mwezi wa pili, ikumbukwe, tangu mwezi wa pili Barbara Gonzalez hajawahi kuposti kitu chochote katika mtandao wa Twitter. Tena mwezi wa pili wenyewe unaweza kudhani ni tarehe za mwishoni, hapana, tarehe 18 mwezi wa pili hajawahi kuposti chochote tangu aposti picha yake akiwa na Ahmed Ali, akiwashukuru mashabiki wa Arsenal, akishukuru Arsenal kwa zawadi ya birthday. Amekuja kuposti jana leo baada ya jana Mohamed Dewji kuposti ujumbe ambao ulikuwa na utata mkubwa sana katika mtandao wa kijamii. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba hii issue ni ile ile. Sasa hawajajua tu amesimama wapi. Kwa hiyo kila mmoja anafanya tafsiri ya kile ambacho anakiamini kwa maneno ambayo ameyatumia Barbara Gonzalez. Sasa huyu Wana Kagongo anaonekana ni mshabiki wa Yanga kwa sababu hadi picha yake na logo ya Yanga. Kaweka ujumbe wa Mo alioandika jana wa transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibuni nitakata tamaa. Akaandika kumbe. Kwa hiyo amehusianisha. Na huyo mwingine akatagi ile, akaweka ile post ya jana Mo, akaandika huyu. Huyu akaandika Madrax, kumbe na wewe boss alikudhulumu. Chuga Icon akaitagi Simba akasema kwa kweli Simba Sports Club msitegemee fanikio, mnadhulumu haki ya boss Mo, nendeni kwenye mabadiliko haraka. Kwa hiyo unaweza kuona hapa tafsiri ambayo nimekuambia iko tofauti. Huyu anaamini kwamba Barbara Gonzalez kamuunga mkono Mohamed Dewji kwamba wanamdhulumu Mo haki yake, kwa hiyo huwezi kupata amani na mafanikio. Yeye anaamini hivyo, na maana akawatagi Simba kwamba msitegemee mafanikio, mnamdhulumu haki yake boss Mo, nendeni kwenye mafanikio haraka. Huyu anaitwa Young Africans anasema kiko wapi, anafurahia vita inavyoendelea. Lakini pia Emmanuel Kazumba anamwita Madam CEO, kuna nini, mbona mafumbo tena Miss Chengula. Sasa kwa upande wa RCM yeye ameweka picha ambayo ina maana fulani. Hii picha mtoto mdogo ananyosha uji, alafu anaonekana pambana kutotaka zoezi la kunyosha uji liendelee. Sasa ujumbe wa Barbara ni mchungu, lakini hakuna namna, lazima ufikie pale ambapo unahitajika kufika. Kwa hiyo mtoto huyu pamoja na kubana mdomo, lakini uji lazima hata kidogo upenye uingie, kwa sababu ili apate afya lazima apate uji. Huyu anasema XCO unatingisha meza ya vinywaji vya gharama, lakini mmoja anaonekana kafurahia ujumbe, akaweka hii video, hebu isikie hapa.